Hello, hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. So today is another day, a very beautiful day yenye Mungu ametupa siku ya leo. Weather iko sawa sambamba, ubuheri wa afya. Natumai pia nyinyi popote mlipo mko salama salmin, mambo iko freshi. Mungu atajibu maombi kwa chochote unachopitia. Mungu atajibu maombi yake na chochote tunachokimbiza katika maisha zetu. Najua siku moja tutakuja kufaulu kama venye zangu zinaendelea kufaulu, na najua Mungu atatenda jambo katika mienendo yote yenye tunapitia. So today I know some of you will ask me, oh, mbona uko na Felister, mbona sijui nini. There is something fishy that happened today, though I won't say it mbele ya camera, and I had to look for her. Unaona, because whatever I'm looking for, na mimi ndo najua. Unaona, na you seeing her here, see that we are in love. I don't love this lady.
Wewe nao unapenda kusisitiza mambo moja. Kwani hao watu wanakuanga viziwi ama wanakuanga nini?
Mi nasema tu.
Hai. Wewe umekazana na mambo ya love love.
Me, I don't love this lady.
Wewe unajua yeye ndiye ananipenda ni venye anadanganya.
Na nani mimi, unless my head is not working.
Sasa kwa nini? Ni sawa even if your head is not working, but why do you keep on reminding these people?
Me, I know what I'm doing.
Mbona wasikii?
Well, you shut up. So I mean,
We kama uko na mtu hapa ameapply, we sema yes.
na hata kama ameapply, shida yako ni gani?
Hata mi pia sina haja.
Si pia
Sasa unanitangazia nifanye? Okay, I did not come here to argue with you. Mi nimekuja tuongelee kitu ya maana na tu kila mtu depart from where he or she come from.
Najua kitu ya ndo tumekuja tuongee. So yeah, si ndio? So today I have her here. I have a reason as to why she's here, because something fishy, as I said, happened today, and that is the reason I had to look for her. And yeye pia anataka kuniambia maneno 1 2 3 about what she knows, na I had no choice because hata nyinyi wenyewe munisaidie tu hapa, because si ati mimi ni mjinga. To those who will call me stupid, I still appreciate that name, because I have tried, I have prayed na nimefanya kila kitu, hata kama ni fasting and nini, I still feel like this lady has something deep within her. Si ati nampenda. When I'm talking about kitu ya she has something to tell, si ati I love this lady. Unaona?
Okay man, sikiza nikwambie.
Adui yako anaweza kuwa na jambo anataka kukuambia, na yeye ndo anaweza hata kukusaidia kwa na si ati ni ndoa.
Acha nikwambie.
So what you should know, what you should, ngoja niongee.
Hakuna cha mapenzi. Okay, mapenzi ya Maulana ni ya bure. So siwaambie tu watu tunapendana agape love, full stop.
Mimi sikupendi in any way.
Okay, and why do you search for me if you don't love me even for agape love?
I don't love you. I don't need anything from you.
Si lazima tupendane in romantic way.
I have a reason because na si ni sawa.
Hata mi pia sikutaki. And why do you keep on reminding this?
Mimi najua kitu sawa.
Sijui watu ni viziwi ama ni nini?
You don't, you sawa, you so wewe sababu nimekuita hapa umejua juu ya whatever has happened today, na ndio maana nimekuita hapa.
Are they deaf? Ah, mi mwanzo sijui huyo mama yako ana wakora gani wamenitumia.
I need the truth. I need the truth, na ndio sababu nimehave kukuita hapa, ndio ujue, ndio useme anything you know, because nimefast, I have prayed to God, I have done everything, and still I still have a feeling that you have something yenye I need to know.
So don't wacha kuingilia story yenye haijatuleta. Wewe endelea kupray.
Unaona? And to those who pia wananiambia, you come in my DM na mnaniambia yenyewe Felister akona something, I guess tuko in the same route, because we all know that this woman has something to say. Na most of you wengine hata sijui niwaite hata nyinyi ni prophets ama ni nini. Wengine mlianza kuiona from kitambo. Some of you have been talking to you, tulikuwa tukiongea na mmekuwa mkiniambia tu tangu kitambo, hata kama tulikuwa tu in good terms na huyu mwanamke, ya kwamba this lady by the name Felister kuna kitu anakuanga ameficha, na there is something, ndio maana huyu mwanamke anakufuatanga. And finally it is revealing itself, inaanza kujitoa na inaanza kujireveal, and that is the reason as to why I decided to call this lady over here akuje na aseme ukweli wake. Na ndio maana something happened today and I had to decide, na nika decide nimfuate, nikuje aniambie 1 2 3. I don't need her to give me the directions to where my family is. Unaona, kuna kitu yenye mimi ndo nataka, not about the direction, but there is something I want to know from today.
And you know it. Sa unaijua ni venye sijui umeweka mapambo kwa masikio.
Si ati nimeweka mapambo.
Sasa kuisikia kwa undani ndo umeshinda.
Sasa wewe leo unataka, ndio sababu nimekuja hapa. So can you, leo uko tayari kusema ukweli? Tuanze hapo.
Mimi wacha nikwambie.
No, Chochote utakachosema kwa mdomo wako ni kweli.
Nimekwambia. So am I here to lie to you?
No, wewe sema kitu nasema. Chochote unataka kusema ni ukweli.
Kumaanisha wewe kila siku unanionanga tu mwongo, si ndio?
Ya, unakuanga mwongo.
You will never, mi nakwambianga hakuna siku utai niona mi niko serious na niko maybe I'm joking. So hivi venye naongea ichukulie hivyo venye umeisikia. I told you the other time that your mom ni mtu wako all behind your downfalls. Unaona? Yeye ndiye ako hizi zote zenye zinakufanyikia ni the cause ni mamako. Unaona? So mamako nikikwambia this woman anakufanyia hayo nyama yote kwa sababu anaona wewe si mtoto wake mwenye aliyebeba tumboni miezi 9. Hmm? Unaonanga ni kama I am disrespectful. Hmm? Si eti ni mimi okay, si eti nina madharau wala ati si eti huyu msichana ni niseme like hana heshima, ha? Kwa watu wakubwa. I told your mom that the moment utakuwa unajiheshimu, I will respect you more than you are expecting. Unaona? So mamako ni chanzo cha hayo hizi zote zenye unapitia, yeye ndio chanzo. One, your mom alinifanya mimi nikaingia katika ndoa na wewe ambapo mimi sikuwa nakupenda, Mark. And you are not even the man who was supposed to marry me. I have baby daddy. I have my baby daddy, si ndio? So my baby daddy ilifanya the moment niliingia kwa ndoa nikiwa na mimba, ilibidi nidanganye yule mtu mimba si yake, mimba ni ya, kwa sababu this woman aliniambia nifanye haya yote and she will pay me back.
So ni mtu mmekuwa mkijuana na yeye.
Huh? So mamako ni mtu tunajuana na yeye, huh? Because hata nikikwambianga sijui alikuwa naongea na anko yako, his brother, kwa nyumba kuhusu familia yako na kuhusu mamako, kuhusu your twin nini siblings, unaona? Mark, mimi nakuanga mjanja. Ukiniona hivi usinionange hivi. Hmm? I'm a woman and do you know that women are ni kama nyoka. Mwanamke anaweza kukuua, anaweza kukufanyia anything she wants na she can kill you in any way. Na sasa mimi kwangu sikuwa nataka nikuue. Juu amekuwa akiniambia you kill this man. Nani uwa Mark, hizi zote zitukujie and I will pay you back what you
Are you sure of what you're talking about?
I told you that kama niko hapa na utaki kuniamini, heri uniache mimi niende zangu.
Okay, endelea tu, endelea tu. No, endelea. I have a reason as to why nimekutafuta leo.
Na kwa nini ile siku nilikuja hapa na yule dem ananivuruta ananiambia sijui najua mahali Mark yuko twende. Then nakuja tu hivi na mnamtaja jina. You know Mark, you also confusing me. Sijui kama unajuana na hao watu juu this lady here anafanya kazi na mama yako, I am sure. Hata yeye ndiye alinipigia simu na namba geni ambapo ilikuwa ni namba Airtel, akakuja kuitupa, so it is akupatikanangi. Hata hiyo namba najaribingi haipatikanangi, but she was the one who threatened me, na ni kama alitumwa na mamako. So like yesterday walikuja kwangu wakaninyang'anya vitu hata nini.
Mama yangu alikuwa hapo.
Okay, I saw a woman na ni sura hata hiyo ufupi yake ni ya mamako. Hiyo jeusi kama makaa ni yeye. Huh? Na mimi ni walinizimia hata wakiwa kwa giza. So like she was trying to change his voice, anajaribu kubadilisha sauti ili nisijue ni yeye. But this woman ni yeye kabisa. Hiyo weusi na ufupi wake wote ni yake. Na alijitanda kama Muislamu, akavaa ninja ndo ni msijui we mwanamke ni ninja, hata niwacha tu niseme tu mwanamke mwenyewe ni ninja. So Mark, mimi venye unaniona hivi, sina nguo, niko na hiki. Hii ni leso, hata nimepewa tu na jirani nifunge. Sina anything. Niko na nguo yenye nilikuwa nayo ndani jana, siruari, alinipata kwangu mimi nikilala. Akatoa hiyo. Akachukua hiyo longi. So like nilikuwa nimevaa hii top na siruari. Akatoa longi yangu, akabeba nguo zangu, akabeba, alichukua vitu zangu akaenda. Au mamako anani threaten death. Mimi sitaki hiyo Mark. Wacha tu nikwambie ukweli, hata kama ataniua, atanitumia au jambazi waniue, afadhali nisikufe na ukweli. Acha nikuwekee ukuje useme oh, Felister alikufa, lakini hata yenyewe aliniambia ukweli, this woman Is behind all my downfalls. Unaona? So yule msichana alivyokuja hapa juzi, wajua walitumana nani? Wajua alitumana nani akuje ani threaten? Your mom.
Na walipatana aje?
Mi sitaki kujua na sijui. Huyo msichana anafanya kazi na mamako. Hmm? Unajua mamako kwa nini ananichukia? Juu what she told me to do sikufanya. Aliniambia nikuue, nikudunge na kisu ukufe. So na kwa sababu gani alikuwa ananiambia nikuue, abaki na hizi mali zenye zinabaki, hii shamba, gari, nini nini. Aliniambia nikuue na nipeleke hadi hiyo title deed kwake, nifanye nini? Asichukue ndiye anigawe.
So title deed nani ako nayo?
I gave your mom hizo vitu. Na baada ya kumpea sasa hii nataka haki yangu, anataka
Ndio maana sasa huko unataka kunipea juu haukuwa nayo.
sikuwa nayo, Mark. Hmm? So I was like nataka tu nikufanye nini, nikufanye uwe mwoga, eh? Nataka kukuogopesha like nijifanye mimi ndio niko na hizo vitu, but the moment nilichukua hizo vitu nilimpa mamako. So mamako kitu anangojanga mimi nikuue. Ndio sasa baki yeye ndio kila kitu. Lakini kwa sababu nilikataa kukuua ndo manake, na nikamwambia I have done a lot for you, sasa ni pay back, pay me back. Juu siwezi fanya hiyo yote watu wanichukie nini nini, na ni wewe unanituma watu waone huyu Felister ni nini nini. Mimi sitaki Mark, hata kuachana na wewe, mimi I have just leave you for good. Mimi sitaki maisha yako, mimi nataka uendelee na maisha yako. But why do your mom want to kill me? Kwa sababu mi nataka haki yangu. I can't do all this for bure. Sifanyi kazi ya bure. Eh? Anilipe. Na kwa sababu amekataa kunilipa, eh? Ndiye anataka kunifuatilia mimi, ajua anajua I'll talk the truth to you. Nitakwambia ukweli juu amekataa kunilipa. Unajua tit for tat is a fair game. Ukinifanyia mimi nitakufanyia mema, but if you do bad to me, I'll pay you back your bad. So mi nataka nipatie haki yangu. Alikataa. Na nikasema okay, I will tell Mark the truth. Sasa unaona like mi nataka nikwambie ukweli na mi huku nataka nipatie shares zangu, amekataa. Huku hataki nikuambie ukweli. So that's why ananitumia jambazi, ananithreaten, ananifanyia nini ile jana sijui amekuja na watu sijui. But my things tell me that that was your mom. Huyo mama mfupi keusi kama makaa is your mom.
Na nyinyi mlijua nania wapi na yeye?
Okay, your mom tulijuana na yeye kitambo before. Like mimi ni mtu nakuwa, mamangu alinizaa na tunakuwa, eh? Tunakuwa tukifanya nini? Tukijuana. Ni ile tu mtu unaweza juana na kwa utoto. Unajua hata mi saa hii kuna watoto wengine wanazaliwa na mi nawajua. So hivyo tu ndo ilikuwa. Akaniambia I have a son, mi nataka ufanye nini? Ujifanye wewe pale ni bibi yake. Eh. So aliniambia atakuja kukuongelesha, kuna demu mwingine anaona ni mzuri, akuje ukamuoe. Na mi nikasema okay, kwa sababu ashanifanya nikajuana na wewe, I came to visit you, ukafanya hiyo mambo, na mi nikamwambia babake mtoto, mtoto si wako, I have baby daddy ambapo na niko na baba wa mimba. Unaona, nilimwambia babake mtoto wangu hivyo. So that's why uliona nilikuja. Na ukiona hii mgogoro yote tunakuanga nao kwa nyumba, it's because I don't love you. Ni ile tu sasa I was just nilikuwa najaribu kuingiza hii upendo iingie na si kuwa naona. I think hata ni yeye ananitumia hizo matext ambapo ngoja nione.
Nani?
Juu nilimwambia hivyo venye umekuja hapa nitaenda nimwambie Mark ukweli.
Ni yeye.
Mi hata sijui ni namba gani. Eti ukijaribu tu kusema ukweli ujue shingo yako itaenda. Sasa hizi ni nini? Na ameituma mara sijui ngapi.
Na hiyo ni namba gani hiyo? Can you call it?
Hii ni namba ya Airtel Mark, chukua simu upige na kupea namba saa hii. Ndio hii hapa, nikutumie?
Tuma.
Nikupe?
Utanipatia.
Ni sawa. Sasa kama utampata utamuuliza juu mimi haki mi Mark mi sitaki hii story. Sasa hivi venye unaniona hivi, I'm planning to leave this place. Nataka tu nijaribu niende mbali na yeye. Juu mimi hata akikataa, afadhali akataa hizo vitu, ung'ang'ane na yeye mkipigania, but mimi I am out of these things, unaona?
Sina mali yako na sina kitu chako. So even hata kama nimekuambia ukweli mamako akasirike, mi hata sijui, but akipenda atume jambazi. But what I know, truth is always bitter. Sasa kwa sababu nimekuambia ukweli, mahali yuko saa hii sijui atainuka na gani. I don't know. Unanionanga mimi ni kasheshe, sinanga kasheshe. Ni hiyo kasheshe mdomo ndo inanisaidianga. Hata huyo mamako ameniambia mara mingi nitakuua msichana, nikamwambia jaribu na mimi nikuweke chini. Unaona? So saa hii ameshindwa, ananitumia watu. And do you know what I will do to that you are something you are calling mother?
Na hiyo
Nitamfanyia kitu hata haijua. Sikudanganyi. Na wacha jaribu anitumie watu wajaribu. Juu mimi venye niko hivi I don't think kama kuna mtu anaweza niua saa hii. Wacha jaribu kunitumia watu wajaribu kujaribu tu. Wajaribu, nisikie tu watu walijaribu kuua Felister lakini hawakufaulu. Your mom will suffer. Sikudanganyi ma. So you better go and nilikwambia hiyo picha ni ya mamako mzazi na your twin brothers, unaona?
na ile picha, what about ile picha? Unajua
Sasa kama yeye mwenyewe alisema huyo ni, alisema aje ati ni shetani ama ni nini? Anajuana nao mashetani wake. Kwa nini alificha hiyo picha? Kwa nini alikuwa hataki kuambia ukweli? Kwa sababu alijua unatengeneza mali na hii mali yote utavuka nayo kwa familia yako. So that's why hataki ujue ukweli kuhusu familia yako.
Na wewe unajua njia tunaweza fuata mawili matatu
Ya kuenda wapi?
kwa hao familia.
Were you not the one who said here hutaki hata upewe direction? Ama unasahau? Wewe unafikiri ukikaa hapa unaongea? Unafikiringi mimi nalalanga hata nikiface this side, but masikio yangu inakwanga kwa maneno yako. Tukianza hapo umeambia watu. Hata sina haja na Felister, I don't even love her. Hata sitaki anipe direction. Mimi nataka tu na I have told you the truth. Mimi nimekwambia ukweli. Sasa direction ya nini? Nenda ulize mamako direction.
Okay, wewe unajua uko na any clue of which najua uko nayo.
Sasa unataka aje?
Si uniambie.
Ndio ufanye nini? Nenda umalizane na mamako, mimi sitafanya kazi ya bure Mark. Nafanyia mamako kazi, nachukua mali yako yote nampelekea anilipi. And then you also you are telling me nikupatie clue. Nishakwambia mamako ndio behind all your downfalls. And umwambie akupeleke kwa familia yako juu mimi labda hata hiyo familia ilishahama imeenda mahali. Sasa mimi sijui. Hata nikikwambia saa yako inajua mahali nilisikia wakisema hiyo direction. Na how about nikikupeleka na niwakose?
Haina shida.
So go and ask your mom about the direction ama wakupee.
Obviously yeye hata nipea na wewe ndio uko na clue and I feel that wewe ndio uko na clue.
Let me go and think about that. Labda next day, Mark, because today I don't feel like giving you direction. Nataka tu umwambie, uulize mamako kuhusu hii yote yenye Felister ameongelea, is it true ama ni false? And do you have title deed? And do you have all my car keys? Huh? Huh? And how about this plan yenye utaua Felister na umzame na mtoto wake? And were you threatening Felister about this and this? For now, Mark, wacha nikwambie. Sitakwambia direction I was to give you the other day, you included Nyash, but today hizi stories za Nyashes zimeenda, so staki. So today I won't promise you to give you the direction. Sitakupeleka. Hata hiyo direction nimekuuliza. How about nikikwambia hiyo direction na uende ukose?
Haina shida, hapo penye walikuwa watu tutapata hapo ndio wanaweza to direct to the next place.
Na unajua jina ya mamako huyo? Unamjua jina?
Wewe unajua jina.
Kwa nini nisimjue? Wewe unamjua jina? Sasa direction ni ya nini unataka sahi? Go and ask your mom. Mwanzo na huyo babako mchawi watakwambia ukweli penye pa familia yako iko.
Okay. So wewe ndo unajua.
Mi najua kwa sababu nilikuwa nasikia wakiongelea
Sasa kitu nafanya, wacha niende niwaulize. Niulize mamangu kama hizi vitu umeniambia.
na huyo babako mchawi.